Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo kutoka mataifa tofauti. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tena, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, yeye ambaye imempendeza niweze kuiona siku ya leo, niweze kuifikia saa hii. Mimi ni ngali hai na wewe mtoto wa Mungu toa mataifa tofauti ungali hai. Ninataka ujue kama mimi tayari nimejua, sio ujanja ningeweza kutumia ili niweze kuiona siku ya leo au niweze kuifikia muda huu na saa hii ningali hai. Lakini nataka nikwambie kwamba ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu ili wewe uione siku ya leo na kuifikia saa hii ungali hai. Kuna wengi ambao ni rafiki, ni wenzetu wa huduma au wenye watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu ambaye walipenda na wenye waweze kuiona siku ya leo, au ndugu zetu, rafiki, wajirani, wafanyakazi wenzako, wafanyakazi wenzetu ambaye leo wameishitwa marehemu. Kuna ambao kati ya muda na saa hii wako na wasindikiza kuelekea kaburini au wamewasindikiza. Je, mimi na wewe tuko bora kuwazidi? Tumetenda nini? Tumemupa nini Mungu ili tuione siku ya leo? Ni kitu gani tumefanya? Jibu itakuwa kuna chochote, lakini ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Basi hatujawazidi hao ambao wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa ametenda maovu utuzidi, lakini ni kwa neema, ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana muda mtoto wa Mungu ambao umepata nafasi hii, mimi na wewe basi tuangalie mwendo wetu na tuangalie muda ambao tumepewa tena, turekebishe maisha yetu, tuangalie mawasiliano yetu na Kristo akoje na tunajipikuje na jirani yetu. Ndio maana ninaukaribisha tena katika muda, tuungane, tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tunyenyekee, tuombe kibali kamili na atujaze Roho Mtakatifu. Bila Roho wa Mungu hatuweze chochote na tuko mikono tupu, lakini Roho wa Mungu ni mwaminifu kama Mungu mwenyewe alivyo mwaminifu. Basi tuende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu na kuja mbele zako, tunasema asante kwa neema na fadhili zako. Tumeelewa kwamba tumefika muda na saa hii tunapumua ni kwa neema tu, sio ujanja, sio siasa, sio fedha tungeweza kutumia, sio akili, sio uheshimiwa, sio chochote tungeweza kutumia tukaiona siku ya leo, lakini tumeiona kwa fadhili zako. Basi utukufu na heshima ni vyako, e Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tunakusihi basi tuwezeshe na tutimize na tutende yale ambaye akupendezayo. Na ndiyo maana ninakuja mbele zako pamoja na msikilizaji wangu, tunanyenyekea chini ya kiti cha mwanako Yesu Kristo. E Bwana Yesu, ninakuja mimi binafsi kwanza, peleleza moyo wangu, naomba unitazame. Peleleza, inawezekana nimeukosea. Tazama ndani ya moyo wangu, uniangalie Bwana, ili uikute nimeukosea, unifue kama mfuaji anavyofua nguo. Siwezi nikajificha mbele ya uso wako. Moyo wangu uko wazi mbele zako Bwana. Peleleza, nifyanyange, nikanyage, sifikie hata siyafa, lakini ninajua nakisogelea kijito cha utakaso. Bwana, peleleza moyo wangu mahala ambapo ninaishi katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, katika musemo, katika mawazo, mafikirio, kuwajibikia watoto wako kama nilivyowahudumia. Angalia Bwana, mahala ambapo sikuweza kutimiza kulingana na mapenzi yako, basi unirehemu, unioshe, unifinyange. Ninalokuomba kila mara na niyo nitazidi ukuomba, usiruhusu zambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu, ili na ndipo katika safari yangu niweze kwenda katika safari hii ya kuelekea kwako. Asante Bwana Yesu, e mtakatifu wa watakatifu. Nikubalie basi niinue mikono juu, niwalete watoto wako wa kiume na kike kutoka maeneo tofauti, waliojinyenyekesha chini ya msalaba wakiomba toba na msamaha. Wameelewa, wamesema hatuweze bila wewe, uweze kuwaosha na kuwatakasa, wasafishe. Wamekubali kufanya toba na msamaha. Yesu, uwaweke huru, uwape kibali kamili, kwa maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya uso wako. Ndiyo, e Baba Mtakatifu, ninasema asante tena. Niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, siyo kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ili jina lako liinuliwe na lirudishiwe shukurani. Basi ninakusihi, achilia Roho wako, Roho wa maarifa, Roho wa hekima ndani yangu. Chukua nafasi yangu, mimi nikuwe chombo, nawe ukanitumie kama chombo tu. Nisiseme, lakini wewe ukaseme ndani yangu. Nipe niseme kama vile umekusudia niseme siku ya leo. Nipe ninene kama vile umekusudia ninene katika siku ya leo. Basi ninakusihi, tanda neema juu yangu, achilia mwangaza wako na wingo wako juu yangu, achilia Roho Mtakatifu akashuke kama njiwa ishukavyo, utukufu wako ukazunguruke. Tuma malaika wako azunguruke maeneo haya. Asante e Mwenyezi Mungu. Ninakuomba fungua moyo wa msikilizaji wangu, neno la leo ije kumsaidia, imfariji, mtie nguvu, imupe kujirekebisha na kuweza kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu kwa ajili ya utukufu wako. Na ndiyo maana katika muda na saa hii nanyamazisha kuzimu na ikasikie, Ibilisi akasikie, hana mamlaka yoyote, hana uwezo wa kuizura masiko romokosika ramakataka ramakatika ramakasiko, hana uwezo wa kuizuru huduma hii katika muda na saa hii. Na ndio maana ninafunga milango yote na utawala wake kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako, uimitiwe na uinuliwe milele na milele. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Nami ni mtumishi wa Mungu kwa wale walio kwenye grupe, ndiye aliyoweza kuitia watu kuitia kwamba ni muhimu zaidi kujua nafasi uko nayo mbele za Mwenyezi Mungu. Ni muhimu sana kujua nafasi uko nayo mbele za Mwenyezi Mungu. Alisimamia neno la Mungu tuletea kitabu cha nabii Yeremia sura ya 51 mstari huyo wa 20, ambapo anaongea kwamba wewe ni runga yangu na silaha yangu. Wewe ndiyo silaha Mungu ambaye anaitumia ili kuangamiza ngome za ule mwovu shetani. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtumishi wa Mungu akaita ni vema kujua kama tunapiganana sio wanyama na damu, lakini tunapiganana na wale na pepo wabaya wa sehemu mbaya. Tunapiganana na Ibilisi, tunapiganana na Lusiferi. Na ndio maana mtoto wa Mungu ni muhimu kujua silaha ambaye kukubali kuwa silaha ambaye Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, anaitumia kuweza kuondoa na kuvunja na kuongoa ngome za ule mwovu shetani. Tumusifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu aliendelea kusema mambo mengi. Anaendelea kusema wewe ni chombo, wewe Mungu atakupitia ili kumwangamiza Ibilisi, ili kuvunja na kubomoa, kujenga na kubomoa, kuongoa na kujenga. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana isema zaidi, ni muhimu kujua nafasi uko nayo mbele za Mwenyezi Mungu, kujua nafasi uko nayo mbele ya mtakatifu wa watakatifu, Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Kwa wale walio kwenye grupe walisikia mengi. Basi kila mara ninasema Kama unahitaji kuingia kwenye group, wewe unaweza tu. Ni kweli namba yangu imebadilika, namba yangu ilibadilika, na unaweza kupitia, lakini kwenye chini ya video kila mara namba yangu inakuja na namba ya mtumishi Jesca Joseph. Namba yangu ya sasa hivi ninayoitumia ni kujumulisha 31 halafu 6 halafu 4 4 halafu 6 halafu 5 halafu 4 halafu 2 halafu 5 halafu 6 ya mtumishi Jesca Joseph nani kujumulisha 255 halafu 76 halafu 57 halafu 56 halafu 8 8 8 8 mara tatu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi na ukaribisha katika neno la leo ambao ninasimamia. Neno la leo inatoka katika kitabu cha Yoshua mwana wa Sira, kitabu cha Sira sura hiyo ya 17. Nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Bwana aliumba binadamu kwa udongo, na huko huko udongoni binadamu atarudi. Aliwapangia binadamu siku za kuishi na kuwapa mamlaka juu ya vitu vyote duniani. Aliwapa nguvu kama yake mwenyewe. Aliwapa kwa mfano wake. Aliwaumba kwa mfano wake. Alivifanya viumbe vyote vimwogope binadamu. Akawapa binadamu mamlaka juu ya wanyama na ndege. Aliwapa binadamu ndimi, macho na masikio. Akawapa moyo wa kuweza kufikiri. Aliwajaza maarifa na akili, akawaonesha yaliyo mema na mabaya. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu la leo inaweza kusaidia na inaweza kunisaidia katika safari yangu hapa ulimwenguni, hapa duniani. Sema mimi ni msafiri, mimi ni msafiri. Lakini na wewe pia mtoto wa Mungu, mahali popote wewe ni msafiri. Ni muhimu zaidi kutambua neno hilo, kutambua kama uko safarini. Na nikikuwa safarini, je, nijiandae namna gani? Tunaposafiri hapa duniani tunajiandaa. Na huku unajiandaaje katika safari yako? Niko najiandaa namna gani? Tumesikia kwamba Bwana aliumba binadamu kwa udongo. Mungu ametengeneza, ameumba binadamu kwa udongo. Sema udongo. Ameumba binadamu kwa udongo, na neno la Mungu linasema kwamba na huko huko udongoni ndiyo binadamu atarudi. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini nisinyenyekee? Kwa nini nisinyenyekee? Kwa nini nisitende mema? Kwa nini nisijiepushe na uovu na dhambi? Ninajua mimi ni udongo, nimetengenezwa katika udongo, na ninajua sina makao hapa duniani ya kudumu. Neno inaitii inaniambia waziwazi kama binadamu aliyotengenezwa katika udongo, lakini Mungu amenipangia tena kunirudisha kupitia udongo tena. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ujumbe nakuja kukuamsha wewe ambaye umekuwa umepungukiwa na imani au umekuwa umechoka, ili uamke tena ukaombe. Safari yetu ingali ndefu tunapoelekea. Duniani sio makao yetu ya ukaa milele. Duniani ni kama sisi ni wakimbizi, sisi ni wasafiri, sisi ni wasafiri, sisi ni wapangaji. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio neno la Mungu linavyosema, mtoto wa Mungu. Ndio maana ninakwambia baba, kijana, binti, mahali popote utapopata neema kuweza kusikia sauti hii, ni wakati wa kubadilika. Ni wakati wa kubadilika. Ni wakati wa kusikia sauti.
Sauti ya Mwenyezi Mungu. Kubali kubadilika wewe kijana, kubali kujitenga na yale yaliyokuwa na kufunga, kubali kujua kama na wewe ni msafiri. Tumusifu Yesu Kristo. Sauti ya Ibilisi inaendelea kudanganya, inaendelea kusema kwamba kuna raha, unaendelea kusonga mbele na uzinzi, urefi, unashauriwa, unaambiwa, lakini urefi uache, usharata uache, unaendelea kawaida, unaona ni kawaida, lakini ujue. Ndio maana ninakwambia ingekuwa heri leo chukua mwamuzo ukaanza kutengeneza maisha yako. Ninakwambia habari njema, ninakwambia habari njema, ninakuletea ujumbe siku ya leo na kujua kama mimi ni binadamu, nimetengeneza katika udongo na udongoni ndipo nitarudia, lakini sio kwamba kufikiri nitarudia udongoni, lakini nitarudia namna gani? Nitamaliza namna gani? Nimewekewa muda, umewekewa muda. Muda wako na utumia namna gani? Unamtumia kwa kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Maandiko matakatifu, neno la leo kusimamia, Mungu anaendelea kutuelekeza na kutuonesha kwamba aliwapa nguvu kama yake mwenyewe. Mungu ametuumbana na upendo, akatujalia nguvu, akatujalia mamlaka, ametupa nguvu kama yake, kama maandiko yasemavyo, amewapa nguvu kama yake mwenyewe, aliwaumba kwa mfano wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuliumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Kila mara ninaukumbusha, usiangalie una rangi gani, usiangalie wewe ni yatima, usiangalie ni mlemavu, usiangalie nafanyaje, ni mfupi, ni mweusi, ni mweupe, ni mwembamba, ni munene, anafanana na Mwenyezi Mungu. We umeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Sio maandiko mimi nimeandika, sio maneno mimi nimeandika, lakini neno la Mungu linasema kwamba wewe, Mungu aliumba binadamu kwa mfano wake. Tumusifu Yesu Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Unaamini kama unafanana na Mwenyezi Mungu? Ungeamini ungefurahi. Naamini mahali ulipo ni lazima ufurahi, ushangilie kupewa neema ya kufanana na Mwenyezi Mungu. Tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Mungu akatutia nguvu, kwa kuwa na Mungu mwenyewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye uwezo, anaotenda anaolitaka duniani, mbinguni na chini ya dunia na vilindini. Tumusifu Yesu Kristo. Ndiyo maana kaendelea kusema kwamba alivifanya viumbe vyote vimwogope binadamu, akawapa binadamu mamlaka juu ya wanyama na ndege. Haleluya! Alifanya viumbe vyote vimwogope binadamu, akawapa mamlaka juu ya wanyama na juu ya ndege za angani. Tumusifu Yesu Kristo. Sikiliza upendo wa Mungu aliyotupenda. Alituumba kwa mfano wake, akatupa nguvu kama nguvu yake. We umepewa nguvu, umepewa mamlaka, lakini unajitambua kama umepewa nguvu? Unajitambua kama umepewa mamlaka? Unatumia na mamlaka uliyopewa na Mwenyezi Mungu namna gani? Unatumia mamlaka Mungu aliyokupa namna gani? Au wewe ni wakulia tu? Wewe ni wakunungunika tu. Lakini leo ninakutuma ujue kama Mungu alikuumba, Mungu amekupa mamlaka, Mungu amekuumba kwa mfano wake, akakupa nguvu kama nguvu zake. Haleluya. Na amekupa mamlaka watunze ndege, uwatunze wanyama. Una akili, unaweza kuongoza kila kilicho katika ulimwenguni, kwa kuwa Mungu amekupa mamlaka, ameweka kila kitu chini ya mamlaka yako. Tumusifu Yesu Kristo. Unajua mamlaka umepewa, baba, kijana, mama. Basi lakini akaendelea tena, aliwapa binadamu ndimi, macho na masikio. Ametupa macho, ametupa ndimi, ametupa masikio, lakini tunavitumia namna gani? Unatumia masikio namna gani kusikia maovu, kusikia machukizo ya Mwenyezi Mungu? Unatumia ulimi wako namna gani?
Kama maandiko yasemavyo, ulimi katika kitabu cha Yakobo sura ya 3, kama ulimi ni kama sumu, rumejaa sumu, ni rudogo lakini umejaa sumu ya kuua. Tunatumia ulimi namna gani ambao Mwenyezi Mungu ametukabidhi? Ametupa ulimi, ametupa tusikie utukufu wake masikio, ametupa tuweze kusema yanayomkabidhi utukufu Mwenyezi Mungu, si ambaye anakwenda kusema anatupeleka katika mahangaiko au kutupeleka kuangamia. Lakini anataka tafakari juu unalolisema. Maandiko yanasema amemwambia binadamu, amemuumba tena, akamupa maarifa, akamupa hekima, akamupa kujua mabaya, akamjulisha mabaya na akamjulisha mema. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana Mungu akulazimishe. Maana yake alimaliza alivyokuumba, amekupa kila kitu, amekupa viungo vinavyoenea, lakini cha muhimu neno la maandiko linasema kwamba akawapa binadamu mamlaka juu aliwapa binadamu ndimi na macho na masikio, akawapa moyo wa kuweza kufikiri. Kama umepewa moyo wa kufikiri, usifanye jambo lolote kabla hujafikiri. Usifanye jambo lolote kabla hujafikiria. Na naendelea kusema kwamba mstari wa 7, aliwajaza maarifa, haleluya, na akili, haleluya, akawaonesha yaliyo mema na mabaya. Tumusifu Yesu Kristo, upendo wa Mungu. Leo unaweza kusema namna gani? Unaweza ujua hujui mabaya unayopaswa kutenda, haujui unaweza kutenda. Mungu alikuumba ukabisa mema, alikuonesha mema na mabaya, wewe ukajichangulie. Na Mungu alazimishe kila binadamu yoyote. Na ndio maana ujumbe unaombiriwa unasema wewe chukua maamuzi mwenyewe. Wewe unaposikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Utakapofuata sauti yake basi utaokolewa. Lakini ukiendelea kuwa mgumu, lakini ujue kama mimi na wewe ni wasafiri. Na tumesikia Mungu ameumba binadamu akampangia muda wa kuishi. Tumepangiwa muda. Kuna muda ambao nimepewa, kuna muda nimepangiwa, kuna muda umepangiwa baba, kuna muda umepangiwa mama, kuna muda umepangiwa kijana, binti. Hata mwili wako unautumia katika usharati, unautumia katika uzinzi, unautumia uvuta banki. Unaona kama una nguvu na mamlaka, unaona kama una uwezo, lakini umepangiwa muda. Ingekuwa heri badilisha maisha yako, kubali kubadilika, kubali kumwendea Kristu, kubali kumpokea Kristu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, abadilishe maisha yako. Uwe kijana mzuri, uwe binti mzuri, uwe mama mzuri, uwe baba mzuri, anayompendeza Mwenyezi Mungu, anayopendeza mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Leo usiseme kama hajakwambia, wala sijajua. Mungu amekupangia mema, amekuonesha mema na amekuonesha mabaya. Ulipoumbwa, ulipozaliwa, umezaliwa na hayo, umezaliwa na hayo. Basi we mwenyewe jinsi unavyotumia, jinsi unavyokubali, kubali kutenda mema, kubali mema au unakubali mabaya. Wewe binadamu unajichagulia mwenyewe, kama maandiko yanavyosema katika Yoshua bin kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 15 kuanzia mstari wa 15. Mungu ameweka moto na maji, ameweka mauti na uzima. Chagua mwenyewe. Binadamu anyoshe mkono wake achague. Kama ukichagua uhai, ni lazima usike sheria za Mwenyezi Mungu, ni lazima ujitenge na uovu. Kwa kuwa maandiko yanasema kila mara ninaokumbusha kitabu cha Nabii Isaya 59:1-2, masikio ya Bwana sio mafupi, sio viziwe, au mkono wa Bwana sio mfupi ila ashindwe kutenda au kusikia. Lakini uovu ndio unasababisha Mungu akajifiche na sisi. Tumusifu Yesu Kristo. Leo unachukua mwamuzi gani? Kama mimi ni msafiri, majivuno utaendelea na majivuno. Majivuno husababishwa na utajiri. Au unapoona umependeza, umevaa vizuri, utaanza kuinua kiburi uone kama wengine umewazidi. Haya yote nabakia, haya yote ni maua, haya yote kwa kuwa nimeumbwa, nikawekewa muda, nimewekewa siku, nimepangiwa masiku na Mwenyezi Mungu. Sasa nijifune namna gani? Nijiinue namna gani?
Binadamu aliumbwa atimize tu, tuliumba tumwabudu na kumshukuru Mwenyezi Mungu, tutimize yale ampendeza Mwenyezi Mungu, yaliye kinyume na Mwenyezi Mungu hayo hatukuumbwa tuyafanye. Tumusifu Yesu Kristo. Hizo ni mbinu za ule mwovu shetani. Yeye nakuja kuambia kijana pia, hakuna, wewe ningali kijana, kula raha, kula raha, kuna utamu, endelea na uzinzi, endelea na usharati, endelea na uzinzi. Lakini leo ninakwambia habari njema, kubali umepangiwa muda, kubali kuipokea neno la Mungu. Neno la Mungu ni chakula bora, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, neno la Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Tumusifu Yesu Kristo. Neno la Mungu inaingia ndani ya moyo, mara pale inakusanyikia, inakata, inachunguza. Maana yake kwa kuwa Mungu mwenyewe anachunguza mioyo yetu, anachunguza moyo wangu, anachunguza moyo wako, na uangalie umepanga maisha yako namna gani. Leo Kristo akikuja, kaka John, leo akija atanikuta namna gani? Niko tayari kwenda naye? Uko tayari kwenda naye? Jiulize mama, baba, kijana, ili uweze kubadilika. Ukiona kama kuna mambo ambayo yananizuia, kuna mambo ambayo ningali naangalia, ningali naangalia mke wa pili, ningali naangalia mke wa tatu, ningali na msaliti mume wangu, ningali na msaliti mke wangu, uachane. Ungali unapumua, ungali unaishi. Baadaye utasema, oh, ningejua, ningejua, ningejua itakusaidia tena. Lakini leo ninakwambia habari njema, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kama umepata ujumbe huu, kama umepata na neema ya kupokea, ni mfano gani, ni mwamuzi gani utapata? Mimi ni mpaza sauti tu. Mimi kila mara ninasema mimi ni mpaza sauti tu, mimi ni chombo tu, lakini ninaolitamani, ninatamani wewe na mimi twende mbinguni. Siku moja tukutanie mbele ya kiti cha enzi, mbele ya mwana wa kondoo na uketi katika kiti cha enzi, tutakapoimba hosana, tusifu pamoja, tuzunguruke kiti cha enzi, tukiimba hosana, tukikuwa na furaha. Haleluya! Ndilo lengo langu. Lengo langu ni kwa kuwa wewe uweze kuokoka, ukubali kuisha maisha ya wokovu, maisha Yesu aliyoanzisha. Ukubali kusema kama uko yatima, ukubali kuona kama tuna Mungu mbinguni. Uachane na kutegemea binadamu, uachane na kutegemea mizizi, waganga wa kienyeji, kuona ndio wanatunza maisha yako, ndio wanatunza ofisi yako, ndio wanasaidia upate kazi, upate mtoto. Kwenda unavaa mizizi, kwenda unavaa maherizi. Ninataka uiondoe. Na ujue tuna Mungu mbinguni, tuna Mungu mwenye nguvu. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema Jesca, amekuteua wewe uweze kuongoa, akutumie wewe ni silaha, uvunje mikatabano ya ule mwovu shetani. Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali siku ya leo, mwamuzi ni wako wewe, ndio unachukua mwamuzi. Mungu amekuwekea mema na amekuonesha mema na mabaya, jichagulie yale akupendezavyo. Lakini ukiishi, ingekuwa heri tujijengee nyumba mbinguni. Nyumba yake imefika wapi? Ulishanunua mchanga, umeshanunua mawe, umeshapandisha, umeshakuta zimeanza kupanda panda au bado? Uangalie usichelewe. Lakini kama umeanza, tenda mema, watendee wengine. Usikuwe na jaruzi, uwe na upendo karibu ya jirani yako kama Mungu alivyotupenda. Tuwe na upendo, tupendane na tushirikiane. Mwingine aonee kuwa mwingine huruma, na ndiyo kujijengea nyumba. Waone watoto wa yatima, wajane. Usile peke yako, usiseme unatumia nguvu za kwako, lakini uwajali wengine. Basi mtoto wa Mungu ubarikiwe sana. Haya machache abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninaomba Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo basi aweze kukubariki, aweze kukujalia neema. Basi Roho Mtakatifu akufundishe zaidi yale ambayo sikuweza kusema. Roho wa Mungu ninakusihi ukayakaribishe, uyakamilishe ndani ya mtoto wako. Mahali popote asikia ujumbe huu, ukaweza kugusa moyo wake, aweze kuchukua maamuzi wa kuweza kubadilika na kuweza kupanga maisha yake na ubakiza hapa duniani, ili muda ambao nimebakia aishi na kwa muungano wa Mwenyezi Mungu na kutenda yale Mwenyezi Mungu ampendezayo.
Amen. Basi mtoto wa Mungu, tunafikia katika kipengele kingine, ni kipengele cha huduma, cha maombi. Tunaenda kuinua mahitaji ya watoto wa Mungu waliotuma mahitaji, tukiamini na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ninaamini damu yake, nina imani na damu yake, lakini sijui kama nao una imani. Una imani ya kupokea? Unasumbuliwa, unalia, lakini una imani ya kupokea. Inawezekana muda huu na saa hii unanisikia katika hali yako ni mbaya, hali yako kunatoa machozi, hali yako katika muda na saa unaona kama ulimwengu umekuangukia. Kuna wengine na tena tunaombea na walio katika vilio, na waliokosa ndugu, waliokosa warafiki wa kiroho. Basi tunawaweka mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu azidi kuwatia nguvu, mfariji wa ukweli azidi kuwafariji. Tunaleta wengine ambao katika muda na saa hii wako na magonjwa, wanapumulia katika mipira, mafua amefunga, homa imeingia, ainue mkono, mguu, au magonjwa ya sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kutisha, ya figo, magonjwa ya preshe, ya kisukari, ya asthma na mambo mengine kadhalika, lakini uko tayari kupokea. Wengine walio magonjwa ya kishirikina, uliosumbuliwa, wengi wanaosumbuliwa na vitu ndani ya miili yao, wamepungukiwa na damu, wengine wamepungukiwa na damu, wengine wametoka kwa ajili, wameacha nyumba zao wakaenda wajue wako wapi. Basi twende kuomba. Wengine wamekosa ufahamu, wamepungukiwa. Twende kuomba. Tuombe kwa ajili ya ndoa, walioshindana katika ndoa, katika uchume, uchumba na mambo mengine kadhalika. Omba, usijiachilie. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema Jessica, jiteteye. Mwambie Yesu na wagusa wengine nami niguse. Mwambie nami hii ni siku yangu. Twende mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini ninaamini Mungu yuko mahali hapa kuweza kukusaidia. Imani yako itakuponya. Inua mkono wako, weka mahali pale unapoumia, muwekee mgonjwa, muwekee, shika pete yako ya ndoa, gusa mahali pale kiuno chako, gusa mguu wako, mkono wako, jisho lako, shingo lako, rubavuni mwako, kichwa chako, mahali popote, tumbo lako. Wewe ni mjamzito, wewe unasikia maumivu, vidonda vya tumbo na mambo mengine kadhalika. Twende mbele za Mwenyezi Mungu. Ninalotegemea ni damu ya Yesu, ni mwana wa kondoo. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninalishukuru jina lako, ninalisifu, ninalihimidi, ninalitukuza, ni jina lililo juu ya majina yote. Asante kwa neno lako, neno lako likiwa wazi. Basi naomba neno lako endelee kuwafariji watoto wako, na liweze wale ambayo wako tayari katika muda na saa yeye limewagusa, wametambua kama mimi na wenyewe tuko wasafiri, lakini wameona kama ni bora kutengeneza maisha anaopakia hapa duniani. Mama huyo, kijana huyo, binti huyo ambaye amekubali usema leo sitaitwa kahaba tena, sitaitwa mchawi tena, sitaitwa msharati, sitaitwa mke wa pili, mume wa pili, sitamsaliti mume wangu, sitamsaliti mke wangu tena. Nimekubali kuacha usharati, uzinzi, nimekubali kuacha wizi, nimekubali kuacha choyo, jaruzi, majivuno, kiburi na hasira. Lakini Baba, muda na saa na kuomba wanyunyuzie maji, wajaze nguvu mpya, tengeneza mmoja baada ya mwingine. Ukakagapataka pasikoromokosi ripakasaka rikasako ramakati karamakasako, kwa mkono wako wenye nguvu. Wewe una uwezo ubadilisha moyo, endea ubadilisha mtoto wako, endea kumujaza moyo mpya. Pokea moyo mpya, mujaze moyo wa utii, moyo wa hekima, wa ujasiri, moyo wa upendo, moyo wa kuomba, moyo wa imani. Pasika pakasaka rimakasiko romokosika rikasa ramasa rikosiko romokosa rimakasa rimakasa rimakosa rikosaka rikasaka. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme kwa ajili ya mtoto wako Ambaye umemfanya kuwa kiumbe kipya, ambao neno la leo imemgusa, ambao neno la leo inaenda kumubadilisha maisha yake. Amekubali kusikia sauti yako, amekubali kukufuata, amekubali kuachana na ulevi, amekubali kuachana na usharati, amekubali kuachana na wizi, kula rushwa na choyo na jaruzi, amekubali kuacha uongo, wizi na ushirikina na mambo mengine kadhalika. Bwana, utukufu na heshima ni vyako. Asante mfalme wa falme, asante Jehova Jire, asante wewe Alfa na Omega, wewe Adonai, wewe Shalome, utukufu na heshima ni vyako. Ninalisifu jina liyo juu ya majina yote. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu, unayoyatenda ni makubwa. Asante Jehova. Basi ninaomba kwa wagusi walio wagonjwa muda na saa hii, watembelee wanaoumwa, wameweka mikono yao wanapoumia. Yesu, tembe ukaguse mmoja baada ya mwingine, tembe ukamgusa ambayo ni mgonjwa, tembe ukamgusa ambaye muda na saa anapumua katika mipira, tembe hodi baada ya hodi, walio hospitalini, walio manyumbani, gusa huyo mama ambaye analia anatoa machozi. Bwana Yesu, ninawaweka mikononi mwako ambayo ameweka mikono yao katika muda na saa, badilisha mikono yao, achilia damu yake kadondoke, ninawasha moto, magonjwa gatoweke. Bwana, achilia damu yake kadondoke, ni damu yako yenye nguvu, damu inayoponya, siite damu ya munyama, ya mbuzi, ya nguruwe, lakini ninaita damu yako Bwana inayokata vifungo, inayoteketeza minyororo, kamba zinakatika, inaongosha milima, si kama kasiko ripa tanta tantorokotaka tikasako. Damu ya Yesu inafungua, damu ya Yesu inaponya, ikaguse tumbo lako, ikaponye vidonda vyako, ikaponye rwavuni mwako, ikaponye kichwa chako. Kichwa kinanyamanza, mifupa inaachilia, mifupa inaungana, mishipa inaachilia, magonjwa yanatoweka, magonjwa ya ushirikina, ukimwi inatoweka, kansa inatoweka kwa damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu Kristo Nazareti inaponya roho na mwili, ikaponye roho na mwili, ikakuponye mama. Umelala muda, umelala umetosha, muda umekuwa hospitalini unatosha, muda umelala umetosha, muda ambao usimame katika mguu wako unatosha. Ninaachilia damu ya Yesu yenye nguvu, ninaachilia damu yenye ukombozi, ninaachilia damu inayofungua, ikanene mema katika muda na saa hii, ikakuwe nuru tena, Mungu wao ukakuwe sawa. Waliosema utasimama tena wakaona unasimama, ukasimama ukatembea kwa miguu yako kwa uwezo wa damu ya Ramasako Ramakasika Rimakasakarita tanto trimakatanto, kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo Nazareti, ngome zinaanguka, milima inaanguka, ninatia chumvi ndani ya maji ikakuwe nuru sasa ndani ya familia yako. Kansi kaachilie na mafiga kaachilie. Bwana Yesu, kamwongezee binti yo damu, mwongezee damu aliyopungukiwa na damu, mwongezee Bwana Yesu. Rudisha roho yake mama huyo, baba yo sawa, rudisha roho yake maeneo ulipoiweka Bwana. Wewe Mungu wenye nguvu na mamlaka, teketeza magonjwa ya kishirikina, magonjwa ya kishirikina natoweka, vilivyozikwa vinafufuliwa, ninaweka na fufua vilivyozikwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninavunja na kuteketeza waliokuwa nasumbuliwa na magonjwa ya kishirikina, tumbo zinaumia, mwili zinaumia, wanasikia vitu vinatembea kama nyoka ndani ya mwili, lakini muda na saa hii ninavunja na kuteketeza, ninaachilia moto wa damu ya Yesu, ninaachilia moto kutoka kwa damu ya Yesu, ninaachilia moto katika muda na saa hii, ninaachilia moto, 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 ninateketeza na kumusika masaka rimakasako romokosika ritatonto parakatanto rimakasaka, ninavunja na kuteketeza, ninavunja milima inaanguka, kamba zinakatika, vifungo inafunguliwa. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea tena. Ulipokuwa unasikia kupumua, ukapumue salama tena. Pokea kwa jina la Yesu. Mafua Mafua naachilia muda na saa hii. Wewe ambao ulikuwa unaumia katika mafua, muda na saa hii mafua kanafunguka, mafua naachilia, mafua naachilia, mafua naachilia kwa damu ya Yesu, kwa dasa tanto ramakasako rimakati tantorokota tinta rikasako, mafua naachilia. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, asante Jehova Jire. Ninaukabidhi walio katika siku ya leo, Bwana, walio katika vilio, angalia watoto wako Bwana, mfariji wa ukweli ni wewe Jehova, ukawafariji, ukawatie nguvu, ukawawezesha kwa kuwa pamoja nao. Ninaachilia shughuli zote Bwana mikononi mwako. Yesu wewe mwaminifu, Yesu wewe Jehova, kwa ajili ya mtumishi wako, kwa ajili ya mtoto wako, basika makasaka ramakasika ramakata tirimakata koromokosi rikaparatantoromokotikasaka rikasako, mutakatifu wa watakatifu, mutakatifu, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ndio chanzo na ndio mwisho. Asante Jehova. Na waweka wenye ndoa Bwana Yesu, tembelea wenye ndoa walio na shida na matatizo. Gusa pete ambayo wameweka mikononi mwao, gusa katika muda na saa hii Bwana Yesu, ukarudisha amani, rudisha uelewano na ushirikiano. Ninaweka watoto ambao wamepotea, ninaweka baba mama huyo ambao ufahamu umeondoka, ukamrudisha ufahamu kwa jina lako Yesu Mesi, kwa jina lako yenye nguvu na mamlaka. Shetani akatoweke, shetani akawaachilie, achilia uchumi wa mama huyo, achilia uchumi wa baba huyo, achilia kampani yake, achilia masomo yake kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Tawala safari ya watoto wako wanaosafiri kwenda holiday, wanaenda kwenye likizo, Bwana wakaongoze, Bwana ukakuwe pamoja nao. Hajara yetu ya shetani nazifunga, maandalizi ya ibilisi na yafunga kwa jina lako Yesu. Ikakuwe nuru, utukufu na heshima ni vyako. Wajalie elimu na ukikaribia mitihani, wasaidie watumishi wa Mungu, wajaze uwepo na hekima yako, wajaze maarifa kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa yale ambayo umeyatenda, asante kwa uponyaji, asante kwa wale ambao umewafungua, asante kwa wale ambao unawasaidia kutoka mahakamani, asante kwa wanaenda kuwatetea, asante kwa wale unaozidi kuwatetea tena, asante kwa wakimbizi unaozidi kuwalinda. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Asante kwa kunilinda na kulinda watumishi wako. Asante kwa yale yote unaotutendea ambayo tuyafahamu sisi, lakini ni mengi zaidi. Utukufu na heshima ikurudilie, sifa na utukufu ikurudilie, e Mwenyezi Mungu. Nami nimeomba na kuamini katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi naamini Mungu ni mwaminifu. Nikutakia kila heri, mchana mwema, usiku mwema, jioni njema, kulingana mahali ulipo. Endelea kuomba. Umesikia tulivyopewa. Mimi na wewe ni wasafiri. Endelea kutafakari juu ya mwisho wako, na utaogopa dhambi, na utamupa utukufu Mwenyezi Mungu. Utamupa utukufu Mwenyezi Mungu. Mungu anakupenda hivyo ulivyo, lakini na mimi pia ninakupenda. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Tuzidi kuombeana na tusaidiane. Basi ubarikiwe sana. Mwenyezi Mungu akipenda, tutaonana kesho. Kwa heri. Uwe na wakati mwema. Amina.